Wananchi wa vijijini wana changamoto nyingi, nyingine ni kubwa na nyingine ni ndogo. Nyingine zinahitaji tu kauli za viongozi ili kazi iendelee, lakini nyingine ni kubwa kubwa, zinahitaji tukae chini tutafute majibu ya changamoto za wananchi. Lakini tumie fursa hii kukupongeza Mheshimiwa Diwani, ameshakuja ofisini kwangu kama mara nne. Moja kati ya awamu hizo ni watu wanamzongazonga kuhusiana na swala lile lilijitokeza, mliwahi kulisikia kule anakotoka kunaitwa Uchao Kusini. Lakini changamoto kubwa ya Kibosho sasa ni maswala makubwa matatu. La kwanza, kuna unywaji uliopitiliza wa pombe, tena nyingine zinaitwa pombe haramu. Hiyo changamoto ya kwanza ya Kibosho. Lakini ya pili, tunayo tatizo kubwa pia la madawa ya kulevya, hususan mirungi, na vijana wanatumia mirungi na inapitishwa huko mpakani huko, inakuja hadi huko, na wako wakubwa wanaofanya hiyo biashara wako hapa Kibosho, na wao wamejigeuza kambale kwamba wana masharubu marefu, wao untouchable, hawawezi kuguswa na serikali. Nataka niwahakikishieni, sio kwa mkuu wa wilaya mimi. Narudia tena, wenye macho na waone, wenye masikio na wasikie. Ninayo yasema ni ya hakika na siko hapa kuleta utani. Changamoto ya ulinzi na usalama, na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nitashirikiana na serikali za vijiji vyote vya kata hii ya Kibosho Kati kuhakikisha amani, utulivu, lakini ulinzi na usalama vinakuwepo. Wajibu namba moja wa mkuu wa wilaya yoyote ni ulinzi na usalama. Kama ukiwa mkuu wa wilaya, wilaya yako haina ulinzi, haina usalama, watu wanauana, watu wanakunywa gongo wanavyotaka wao, wanauza mirungi hazifu, hakuna government, wewe unakuwa hufai kuwa mkuu wa wilaya. Na mimi siko tayari kwenda kulima vitunguu niache kazi ya ukuu wa wilaya. Nitapambana mpaka kieleweke. Jamani, mnavyoniona mimi naweza kulima. Na ulizeni, mkiniona hii ni shepu ya kulima lima. Mimi hii ndio kazi yangu, na ili niitendee haki ni lazima nisimame kwenye mstari ulio nyoka. Sasa asiye na mwana aeleke jiwe, kwa sababu hatutaki kuona hapa Kibosho Kati mambo ya hovyo hovyo, hatuko tayari.